Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah akuzidishie baba na Allah akuhifadhi.
Shukran sana. Hiyo tunasemaga ndio. Kwanza hata nianze na mimi. Mimi kwa majina, mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu kama Adam, kama Nuhu, kama Ibrahimu, kama Daudi, kama Suleiman, kama Yesu na kama Muhammad. Na wewe ni nani?
Haya, Waislamu wote wasalamu alaikum.
Sana.
Wakristo wote, Bwana Yesu apewe sifa. Haya, mimi naitwa Bahari, mzaliwa wa Tanzania, Dodoma, humo Mpwapwa.
Asante sana. Karibu.
Kenya ni biashara tu.
Okay, asante sana.
Babangu alikuwa Muislamu, lakini mimi mwenyewe kidogo tu nikapotelea kwa Uislamu.
Ehe.
Sorry, nikapotelea kwa Ukristo.
Asante sana.
Lakini okay, sasa kwangu nili je, na hii basi itabidi ipekuliwe kwa Kurani au kwenye Biblia?
Chaguo lako hiyo. Naam.
Mbona kanisa kuna viti na kwa msikiti hakuna viti? La kwanza. Na la pili, mbona Mkristo anamuinamia Yesu Kristo kuliko Mwenyezi Mungu? La tatu, mbona Mkristo anaamini mchungaji ni yule anaombea watu wakianguka ndio mchungaji wa kweli kuliko aombe Mwenyezi Mungu na atoke kanisani? La nne, mbona Mkristo ndiye ako na shida kuliko hata Muislamu?
Shida ina gani? Fafanua hapo.
Kitu ya kwanza, hutaipata Muislamu anaombaomba barabarani. Ni Mkristo tu utampata barabarani ana lile sahani anaomba. Lingine nili, sitetei mtu yote, sitetei Mkristo na sitetei Muislamu. Saa hii kwa mfano mimi nifariki ama nife, siku ya kesho wataweka spika hapa nje na sahani lenye mabati, tuchangie tumpeleke huyu akazikwe.
Naam.
Lakini mimi leo sijaiona picha barabarani, picha ya Muislamu anachangiwa eti apelekwa akazikwe. Kwani shida ilikuja wapi? Wakristo tulikosea nini?
Asante sana. Ndugu yetu maswali yake iko classic kabisa. Ameuliza maswali na nitamjibu maswali mawili. Maswali yale
Lakini unajua baba, moja moja hufai kujibu.
mimi najua ndio nimesema hivyo.
Hiyo moja Wakristo wanafaa kujibu.
Mimi najua. Najua tu. Kwa hivyo naanza swali la kwanza. Amesema kwa nini Wakristo
Mtu wao akikufa
Wanaweka viti na sisi hatuweki. Swali ndio hiyo.
wanaweka
viti kwa kanisa,
viti. Kwa nini Wakristo wanaweka viti kwa kanisa?
hata wifi anasema sahihi, kuna wifi kwa makanisa,
No, wifi si mbaya. Wifi watu wanaweza tumia.
lakini kwa msikiti hatuwekangi wifi.
Lakini kwa msikiti sisi hatuweki wifi.
Haya,
Yaani kule ukiingia tu ni ule tu mwalimu anafundisha basi. Kwanza kuweka viti, hebu nisomee 21 ni ngapi? 21 ngapi? 21
Mathayo 21 ngapi?
Naona.
21 21. Hebu nisomee pale alipindua pindua viti na meza.
Hata imenichoka mimi. Wewe ngugi lete haya.
21, hebu angalia 25 ama 21:15.
21:15.
11 na 11.
21. Sio.
Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu.
Sio hiyo.
Ndio hiyo inaendelea baba. Ndio hiyo inaendelea hivyo. Mkutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti wa Galilaya. Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Ndio hiyo hiyo.
Ina maana walikuwa wanafanya biashara.
Ndio.
Hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha,
Akachukua meza na nini?
Na vitu vyao
Na viti zao
akalizitupa nje.
Yesu alichukua hizo vitu zote watu wameweka meza, viti, akachukua akarusha nje. Nani alitoa ruhusa zirudishwe?
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala,
Imeandikwa nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala.
bali nyinyi mumeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Nani nyinyi? Unaona sasa, Bwana Yesu aliingia ndani ya hekalu akakuta kule kuna business inaendelea, watu wanauza wakinunua, kuna viti, kuna meza.
Yaani walikuwa wanauza mpaka mandege, njiwa.
Akajua hawa jamaa hawanijui, akachukua viti na meza yote akarusha nje. Na aliyefanya zirudishwe ni nani? Na hali Yesu hizo alizitoa? Hiyo ni swali watu wanafaa wajiulize. Aliyetoa ruhusa zirudishwe ni nani? Ukiingia kwa msikiti sisi hakuna viti na meza. Na msikiti ulioko Yerusalemu, ambayo msikiti ulijengwa wakati Ibrahimu, ukabomolewa na dola ya Kirumi, ukakuja tena Nabii Suleimani akakuja akaujenga mpya ule msikiti. Huo msikiti mpaka leo huko, ambaye Yesu alikuwa anasalia pale, manabii wote walikuwa wanasalia pale Yerusalemu. Huo msikiti unaitwa Baitul Muqaddas, uko katika pale Israeli. Ndio ile msikiti wanang'ang'ania wa Palestina na Waisraeli, ile nyumba ya Suleimani. Ile nyumba ukiingia haina kiti wala meza. Hata hapa msikitini ukiingia hakuna kiti hata meza. Ndio naona ndani ya msikiti sisi hatujali wewe ni nani. Ukiingia hii mlango ya hii msikiti hii, kama unaenda msikiti kuomba, uwe ni governor, uwe ni mtu mkubwa aina gani, hata kama akiwa ni kama tuseme kama president ni Muislamu, anaingia msikitini. Akija msikitini, akishaingia hapa, unaona bodyguard wamebaki kando. Anaingia kwa msikiti, akienda kwa choo, ataenda zile choo tunaenda. There is no special guest katika ndani ya msikiti. Special guest hakuna. Ataenda pale akikuta msikiti imejaa na imagine ni mkubwa, ni president na ni Muislamu, atasalia nje kama watu wengine. Akikuja labda ile akitaka kwenda chooni, na angalia choo atatumia ile sisi tunatumia kule, akiwa nje anatumia yake special, lakini akija hapa ataingia ile sisi tunaenda. Pengine muone mkubwa amekuja, mpatie ile heshima yake, si ndio? Sababu yeye ni kiongozi, yani mwambie wewe ingia tu, ama namna gani? Lakini katika Uislamu hatukubali ati sasa umekuja msikitini kwa sababu wewe ni ndio mdosi, ukuje ukae pale mbele, kama vile nyinyi mnakaa kanisani. Mtu akija MCA ama akija MP anawekwa pale mbele, wale watu walikuwa pale mbele wanatolewa, wanarudishwa nyuma. Katika Uislamu hakuna kitu kama hiyo. Katika Uislamu watu ni equal. Ukishaingia ndani ya msikiti uko equal, lakini ukishatoka nje ya mlango madaraka unarudisha madaraka yako. Wewe ni boss sasa. Sasa hapo bodyguard zako nini na nini unaondoka. Lakini katika Uislamu hiyo hamna. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili aliuliza maswali mawili tu, kwa sababu napeana mic. Maswali ya pili aliuliza
Kwa nini Wakristo wakikufa wanachangiwa na Waislamu hawachangiwi?
hiyo swali namwachia mwalimu. Mwalimu pande hiyo ndio amebobea. Kuna ingine alikuwa ameuliza hapo, wacha hiyo. Aliuliza maswali mane.
Kwa nini Wakristo wako na shida mingi?
Akasema alisema mambo ya shida. Unajua sasa hiyo siwezi
Mambo ya shida Wakristo wako hapa watajibu.
shida hiyo swali inafaa Wakristo wenyewe wajibu, sio sisi Waislamu tuwajibie. Kwa hivyo kama kuna Mkristo mwenyewe atajibu mwenyewe. Lakini mimi kwa kujibu kwangu, kila mtu ako na shida. Kila mtu maadamu wewe ni binadamu, Waislamu wako na shida na Wakristo wako na shida. Kama hapa kijiji ukiangalia kila mtu yuko na shida. Everybody ako na shida. Ila amesema masala ya kuomba, anakuta watu wengi barabarani wale wako na bakuli, anakuta na Wakristo. Hiyo ni katika hali ya binadamu. Kwa hivyo hatuwezi blame Mkristo kwa sababu anaomba, kwa sababu pengine hata utakuta Muislamu pia anaomba, sio? Kwa hivyo hiyo ni shida ni ya maumbile. Shida ni kila mtu. Kila mtu anakuwa na shida. Muislamu, Mkristo ako na shida. Kuna mtu hapati shida.
Ni hali ya maisha.
Watu wote ni katika hali ya maisha. Maisha yanakuwa saa zingine inaenda mraba vibaya sana. Watu wanakuwa wanakosa hata kitu ya kula, watu wanakosa kama nini. Sasa hiyo ukienda huko pande ya Northeastern, ni pande ya Uislamu.
Enda huko uone ng'ombe zimekufa, hawana maji, hawana chakula, iko shida kubwa mpaka watu wapelekewe chakula. Enda baada ya Turkana saa hii, eh? Ukiangalia ni hali ni hiyo hiyo hiyo. Enda Marsabit kwenda kumweyale hivyo, ngamia hakuna, zimekufa, ng'ombe zimekufa, mbuzi zimekuja. Sasa watu inabidi mtu asaidiwe. Kwa hivyo shida hiyo ni ya kila mwanadamu. Kwa hivyo hii nafikiri iko hivyo. Kwa hivyo kwa leo mimi si mzungumzaji, leo mzungumzaji yumo na mwalimu yuko. Hiyo swali ya kuzika watu, mwalimu. Haya, mwalimu karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nadhani swali yake ni nzuri, ila kuna mambo machache hujaelewa. Kwanza, Wakristo kuchangishia mtu ambaye amekufa ni kwa sababu ya gharama kubwa ambao wamewekewa na uzungu. Yaani wamechukua mila ya uzungu ndio wakajiwekea. Kwa sababu kwanza gharama inakuanga ni kununua sanduku, chakula zinazokuliwa huko na mambo mengi. Hii yote ni kwa sababu hawakusoma vitabu. Kwa sababu hakuna kitabu inasema mtu akifa azikwe na sanduku. Waislamu hatuchangishi kwa sababu mimi nikifa ni kitambaa, hiyo kitambaa inauzwa saa hii labda utaipata na shilingi 1200 au 500, na saa zingine misikiti ingine wanapeana bure.
Ama 500.
Sasa hakuna kitu ingine inahitajika ndio nizikwe nayo, ni hiyo kitambaa tu. So hata kwa familia nzima hakuwezi kosa mtu ako na 1000. So hiyo story inaisha. So mazishi ya Muislamu ikienda sana ni shilingi 1000, na mwingine hapa tunamwambia tusaidie gari tupeleke maiti pale Kariakoo, hiyo story inaisha. Yaani Muislamu mazishi yake inakuwa ni very simple, haina gharama, lakini Mkristo lazima anunuliwe suti mpya. Suti saa hii zinatoka 25,000, kiatu 7,000, lazima aweke tai, lazima saa. Sasa hii gharama yote, atengenezwe nywele, anyolewe. Kuna watu wanalipwa wanaenda kule sete mochari na mochari zingine, kazi yao ni kunyoa, kama una habari. Najua mimi nimezaliwa katika family ya Ukristo, nimesilimu. Sio kuna wengine wakifa mimi naendanga naona ile balaa zinatokea ni nyingi. Alafu ukiingiza mtu tu pale mochari, kutoka lazima kwanza kuingiza, unaambiwa hata ukiingiza saa hii na unataka kutoa saa hii, unaelewa 4,500 lazima uache pale. Sasa gharama zinakuwa mingi. So sisi Waislamu huwa gharama ni kidogo, kwa sababu mtu atupeleki mochari. Mtu akikufia hapa, kazi yetu tunamalizia hapa hapa, anaoshwa, tunafunga na kitambaa, tunakimbiza hapa Kariakoo ama tunapeleka hapa Lang'ata. Kuna makaburi ya Waislamu pale. Haraka haraka hiyo story tunamaliza. So Wakristo wengi wanachanga kwa kutokujua na kuwekewa mizigo mizito na minyororo, na ndio Mtume amekuja kuwaondolea. Qur'ani 758 157.
757 Qur'ani.
Teremka kama charani, alafu nimpe aya moja katika Biblia.
Usijali basi.
So ukiona wakichanga sio kupenda kwao, ni kutokujua, hawajui watatekeleza. Mtu akifa atafanyiwa nini hawajui, wao wanapeleka tu mochari.
Hii Qur'ani 757 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Alafu cha ajabu, mtu akiwa hai hajaivaa suti, anavanga mtumba, lakini akifa wewe unajipiga kifua, nitanunua suti. Yaani wewe unapenda maiti kuliko mtu ako hai, wakati akiwa hai ndio angekubariki. Safiri baba.
Inasema ambao wanamfuata na mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mambo, atafundisha hayo ya ajabu Uislamu ambao wanamuona imeandikwa kwao katika Taurati
Naam. Naam. Asante. Aha. Aha. Naam. Ameandikwa kwa katika Taurati. Shemdolo naye ameingia mitini na Injili, ambaye
na Injili, ambaye anawaamrisha mema
anawaamrisha mema.
na anawakataza yaliyo mabaya, na kuwahalalishia vizuri na kuwaharamishia vibaya, na kuwaondolea mizigo yao,
Naam. Aha. Aha. Sikiza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuwaondolea watu mizigo na minyororo. Ehe.
Na minyororo iliyokuwa juu yao, yani sheria ngumu za zamani za mila za kikafiri.
Sikiza, hizo ni sheria ngumu watu wamewekewa, kuzika mtu na sanduku, suti, kuwekea nini, hakuna vitu kama hiyo. Ndio Mtume akaja kuondoa hiyo mila ambayo ni mila potofu na ni sheria ngumu za zamani za mila za kikafiri, yaani mila ambazo haziko za kipagani. 5:5 Matendo ya Mitume. Sikiza,
Ye Mambo ya Matendo 5:5
Biblia inasema mtu akifa afanyiwe nini? Unajua tatizo, most of Christianity they don't follow the Bible. Hawafuati Biblia, wanafuata mchungaji na wanafuata namna wazungu wanaofanya. Lau wangefuata Biblia, Biblia inasema mtu akifa azikwe na nini, na haijasema mtu apelekwe mochari. Wewe unapeleka mtu mochari kupigwa na baridi, ile freeze nini wanaweka kule barafu na nini. Ndio unaona mtu mlipeleka akiwa sawa, ukienda kuchukua amevimba kama kitu ingine, kwa sababu ya zile fridge. Safiri.
Inasema Mambo ya Matendo 5:5 inasema Anania aliposikia maneno haya
Naam. Naam. Anania aliposikia maneno hayo, sikiza, alianguka akakufa.
akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia hayo. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda,
Wakaondoka. Sikiza, wakamtia katika sanda. Sanda ndio hiyo kitambaa tunatumia sisi Waislamu, kitambaa nyeupe.
wakamchukua nje,
Wakamchukua nje, wakamzika.
wakamzika.
Hakupelekwa mochari. Na ndio unaona sisi tukisimama tunasema hakuna Mkristo anamwamini Yesu, na tunarudia, hakuna Mkristo anamwamini Yesu wala kumfuata. Kwa nini? Wakristo wengi wanaamini Yesu alikufa, sisi tunaamini hajakufa, lakini wao wanaamini Yesu alipokufa alifungwa kitambaa nyeupe akazikwa, hakuzikwa na sanduku. Wewe unazikwa na sanduku, unafuata nani?
Haya, unasikia modhani?
Ndio nawashangaa, because ni vitu ambavyo viko reality. Kama kweli Yesu anasema take my yoke and learn from me, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Kama kweli mnaamini Yesu alikufa na alifungwa kitambaa, na Yusufu babake mlezi, nyinyi mnavyoamini, alikuwa ni fundi wa mbao, mbona hakumtengenezea sanduku? Sasa mbona nyinyi Wakristo mnaenda against mpaka Yesu? Ndio nasemanga kila wakati hakuna Mkristo anayemfuata Yesu isipokuwa kwa mdomo, lakini kwa vitendo hakuna. Kwa sababu hata wao wanaamini Yesu alifungwa kitambaa nyeupe, hakuwekwa sanduku wala hakuvalishwa suti. So hizi ni mila zimechukuliwa kwa magharibi wazungu, Wakristo wakajichukulia, ndio unaona inakuwa ni mzigo kwao.
Mwalimu.
Na ati lazima maiti apelekwe mpaka nyumbani, sijui anaenda kulima ama nini, na mtu asaa kufa. Wewe ukipeleka nyumbani ndio atalima, si ukizika tu hapa hapa ndio hivyo hivyo. Leta swali nyingine.
Haya. Kitu ya kwanza, kuna kitu ambacho nimeelewa pale.
Naam.
Na swali namba ni la pili, wa Kristo.
Naam.
Nimesema sichukii hawa na sipendi hawa sana, wanielewa?
Kwanza wewe, si wewe unasema wewe Mkristo wewe.
Kabisa.
Ndio nataka kwanza uhame wewe utoke huko.
Haya.
Kwa sababu ushajua kweli. Ndio nao wengine tuwavute polepole nao watoke.
Kweli tulipotea kitambo sana, nimeelewa?
Kabisa mlipotea. Hiyo nao sio siri.
Kwa sababu mtu akienda kuombewa asipoanguka chini wengine hawataamini ameombewa.
Kwanza hii kuombewa mlitoa wapi? Wapi katika Biblia inasema uende uombe? Oh Baba kulinai, we want a carrier with a cute oh Baba recycle. Hii imetoka wapi? Hii ni vituko tu watu wametengeneza. Wewe unaona ati kiwete anatembea hivi, kumbe ni mtu ametengeneza, anaambiwa in the name of Jesus receive, anatembea nimepona. Ambia mtu ngoja, ambia mtu aende hapa Kenyatta, kuna madaktari wako pale.
Mwalimu, hapana. Mimi nilichunguza na nikaenda kwenye kanisa moja, Mkristo mwenzangu nisikize. Nilipoenda pale niliona nikiwa mchafu sana. Mchungaji akasema, akaita mtu na ambaye anaitwa Asha, akaniambia toka hapa enda pale nyuma, maanake mimi ni mchafu, wanielewa?
Kabisa.
Nilipoenda pale nyuma, ikafika muda fulani wa kutoa ushuhuda. Mimi nikaenda pale mbele, kwa kawaida tu ya Mkristo huwa nasalimia na Bwana Yesu apewe sifa. Wakasema amina. Amina, basi nakubalika, sio? Wakati na ambapo nilisema vile, nikauliza mchungaji, mbona kanifurusha? Akauliza ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa hapa, jamaa mwenye na habari alikuwa mchafu. Akaniambia wewe tulia, tutaongea baadaye.
Wakati na ambapo aliniambia vile yule mchungaji, sitamsema ni nani, aliponiambia vile akaniambia tupatane muda na ambao kanisa ikiisha. Wakati na ambapo kanisa ilikwisha, aliniita kando. Aliponiita kando akaniuliza, wewe ni nani, umetoka wapi? Mimi nikamwambia mimi ni chokora. Kumbe nilikuwa nampima. Aliposikia mimi ni chokora, akaniambia nitakusaidia kijanangu. Nikamwambia sawa. Akaniuliza unapenda nini? Unapenda nini kufanya kanisani? Nikamwambia mimi najua kupiga gitaa, najua kupiga piano. Akaniambia naam, usiende mahali, njoo kanisani uko unatuchezea piano. Enyewe nikapatiwa piano nikaicheza vizuri sana. Unanielewa? Wakati na ambao nilicheza piano ile vizuri wiki mbili, wiki ya tatu mchungaji akaona kijana ni mtulivu sana. Akaniita na akaniambia kuna kazi iko hapa. Kazi gani? Akaniambia nataka kila siku ya Jumapili ikifika muda wangu wa kuombeana, ukuwa napanga foleni kama wale wengine. Na wakati na ambapo ukinifikia nikisema touch, wewe anguka chini.
Hiyo tunajua, hiyo inakuanga deal. Hata kuna journalist mmoja alizitoa na tukaona ni deal.
Haya, nisikize tu.
So tusiende sana. Wewe ulize swali yako kwanza tumalizane na yeye kwa sababu malizia.
Unajua na kwa nini mwalimu nasema yote? Hapa ni watu wengi wananijua sana.
Naam.
Hata kuna wengi wameshanipata kwa mikutano huku nje nikifunza mambo fulani, sio? Sasa wakati na ambapo niliambia vile, mimi niligojea hiyo siku ifike. Mtu wa kwanza akakuja akaombewa, akaambiwa hakuanguka. Ila tu target ilikuwa ni kwangu. Mimi nikafikiwa. Akaambia Wakristo wengine, akasema hebu angalia hapo, huyu kijana kuna shida, nimemtoa mbali. Sasa hivi nataka kila mtu amnyoshe mikono. Sasa nauliza, ni haki washirika wengine ama watu wengine kukunyoshea mikono maanake uko na shida? Hiyo ni swali la kwanza. La pili, wakati na ambapo ilifika muda na ambao ni wa maombi, mchungaji ule aliniombea, maanake nilisahau lile na ambalo alikuwa ameniambia akiniguza nianguke, alinisukuma. Aliponisukuma akaona sianguki, nilikanyagwa kiatu.
Ndio deal ingiane. Walai mnafanyia Wakristo wengine innocent.
Mimi nilikuwa na mpimo, nielewa?
Mimi nakuelewa kwa sababu uko kazi pia.
Haya, wakati na ambapo nilianguka chini, ilikuwa dili nikianguka chini nipige nduru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamata shetani. Ndio huyo anatembea. Ndio huyo akaona shetani atembei. Nikagongwa miguu, shetani atembei, sijafunzwa bado. Akachukua mkono wake wa kulia nikanyongwa. Sasa kusema kweli mwalimu, utashindwa kupiga nduru pale?
Oh, wewe unapiga nduru kwa sababu ya kunyongwa. Mpe huyo tukuonyeshe. Wallahi
Hiyo ndio makanisa sasa.
unajua tukisema watu wengine wataona tunaonea, lakini makanisa mengi yamekuwa hivyo kwa sababu ya sadaka.
Allahu Akbar. Allah.
Na huwa nazungumzia sadaka, wengine wananichukia. Lau watu wangefunzwa sadaka haipewi mchungaji, wachungaji hawangekuwa wanafanya hivyo. Lakini wanafanya hizo vituko ndio wapate sadaka, kwa sababu saa hii biashara ambayo iko rahisi sana nchi ya Kenya ni kufungua kanisa. Ukifungua kanisa baada ya miezi 3 utatembea na Prado.
Biashara mzuri sana.
Yaani inakuwa rahisi sana, unaendelea. Lakini we unachezea watu wengine akili ambao ni dili mnacheza na watu. Kuna mwingine mliona kwa televisheni ati anaambiwa afanye mdomo hivi. Wale watu waliona sijui jicho pevu sijui nini, wanafanya mdomo hivi. Anaambiwa aseme aliongea ubaya sijui wa wachungaji. Kumbe ni dili zinachezwa. Hizi dili zote zinachezwa kwa sababu hakuna ukweli ulioko pale. Napata vizuri eh? Ndio unaona mtu kama ni katika Uislamu ndio atafanyiwa dua, lakini anaambiwa yeye pia mwenyewe ajiombee kwa Mungu, lakini hakuna mambo ya kuangushana. Naangushana watu kwa kazi gani? Alafu unaenda kuangusha mke wa mtu na amevaa miniskirt na nini, vitu vya kiajabu ajabu mnafanya. So inakuwa ni sarakasi, hakuna nini. Na ndio unaona zinaitwa hizi makanisa za kiroho ndio zinakuwa nyingi za kuaibia. Na angalia percentage nyingi ni wanawake. Because wanaume wanatumianga akili haraka, wanakosa kuenda kule, wanaona wale tunaibiwa. Lakini wanawake wana ile imani, wanaona huu ni mtu wa Mungu, na wanakuambia usizungumze ubaya wa mchungaji. Lakini hawa ni watu wamekuja lengo na makusudi kuwaibia watu hela, hawana mambo ya kimungu. Wacha sasa hiyo wewe unasema mimi na rafiki yangu mmoja walikuwa wanasoma na jamaa mmoja, wamekuja wamepatana tu hapa Nairobi, ulipotelea wapi nini nini, wakapiga story wakapatana. Akamwambia mimi na matatizo, wewe najuanga ni mchungaji, umekuwa mchungaji mkubwa tena ako na kanisa hapa Dandora.
Akamwambia mimi na matatizo yetu, tumesoma naye shule moja. Matatizo gani uko nayo? Mimi nahitaji 50,000 tu niende nikafanye biashara, na matatizo sana. Akamwambia sikiza, tuingie hapa. Akaambia mtu wa buchari, hebu kata nyama kilo 2, choma pale. Akata ingine kilo 2, choma. Hii kilo 2 ya kwanza tunakula, wakakula pale wakashiba. Hii ingine nifungie vizuri na karatasi, weka kwa mfuko. Akaambia huyu jamaa yake, shika hii, niko na kesha leo usiku. Wewe kuja na hiyo nyama, kaa pale nyuma kwa kiti. Mchungaji ameenda, oh, ribasaika, imefika masaa, akajua basi sasa nimeseti kanisa. Akasema roho ananiambia hapa kuna mtu amekuja kuniroga mimi mchungaji. Na huyo mtu amekuja kuniroga yuko na nyama kilo 2 ya kuchoma. Jamaa akaanza kutoa jasho kwa sababu hawakuwa wamepanga hivyo. Na akasema roho ananiambia yuko kwa ile kona. Jamaa akaenda akachukuliwa na wafuasi wanataka kumpiga. Wewe unataka kuroga mchungaji? Mchungaji akasema msimpige bana. Jamaa kwanza amestuka. So ile kustuka watu wote wakaona kama ni jambo la kweli. Kweli yeye hakuwa amepanga hivyo. Akamweka pale mbele akasema roho ananiambia huyu mtu amepewa 300,000 ndio aniroge. Na roho ananiambia ni kwa sababu ako na shida na ana mashida hii na hii. Na roho anasema tumsaidie. Naomba kanisa limchangie 200,000 huyu ili tumsaidie. Roho wa Mungu ndiye anasema. 200,000 zikatoka. Walipoingia kwa chemba akapewa 100,000, akaambiwa wewe nenda ukafanye biashara yako tusamalizane.
Na nyama wakaendelea kukula.
Na nyama akaambiwa nenda ukakulie nyumbani. Yaani hii ni michezo ambayo watu wanachezewa wengi.
Ni game.
Kwa sababu wanaonekana wakiambiwa ni roho wa Bwana wako na haraka ya kutoa. 24:24 Mathayo, alafu tuende kwa saa nyingine. Ni watu walikuwa wanajulikana vizuri wanakuja.
Huyu amesema ametosheka na mic. Wacha tulie.
24:24 baba, chacha tusikie kwa wengine.
24:24 mambo ya Mathayo.
Karaoke alikula kabisa muda.
Amekula muda nyingi.
Sabiri wewe.
Alafu anasema yeye si muongeaji.
24:24.
Inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana sikiza, watatokea makristo wa uongo. Yesu alikuwa anajua kabisa. Malizia.
na manabii wa uongo,
Na manabii wa uongo nao
nao watatoa
watatoa ishara. Unaona, wanatoa maishara kubwa kubwa.
ishara kubwa
Kuna mwingine yuko katika pale anaitwa Pastor Ezekiel, hatari sana huyu, nadhani anatumia yale majini ambayo yako baharini.
yako Mombasa kabisa,
Alafu anaseti watu, anavalisha wanawake wengine buibui, anawaseti pale na watu kanzu. Sasa anasema nyinyi Wakristo msiponiamini mimi na Waislamu wananiamini.
hata Waislamu.
Unaona Waislamu wamejaa hapa. Somebody say hallelujah.
Haleluya.
Yaani kwa sababu wasajua mahali ukiona Muislamu kuna ukweli. Sasa wameamua hata watu wanavalizwa kanzu wanawekwa kwa msikiti. Lengo na makusudi kuchanga. Ukiangalia anaweka bahasha zinajaa pale rurundo hivi. Ati ni Bwana anamtuma akachukue. Hii ni dili zinafanywa. 20 malizia baba.
Na manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Na manabii wa uongo nao sikiza, watatoa ishara kubwa na maajabu.
wapate kuwapoteza.
Kazi yao ni kupoteza, sio kitu ingine. Kazi yao ni kupoteza watu. Hakuna kitu wanasaidia, ni kupoteza watu, kwa sababu hawawezi kukufunza ukweli mahali uliko. Swala mzima ambao wanafunza mambo ya kufaulu. Kanisa nyingi wanafunza mambo ya kufaulu duniani. Utanunua gari vipi, utajenga vipi, nini, kufaulu. Hawawezi kukufunza mambo mengine. Wakimaliza hapo wanakuambia lazima utoe. Sasa wewe unataka kununua gari na unaambiwa kwanza utoe kabla hujanunua. Balaa hiyo.
Toa ushuru kwanza.
Hampe ukaka tumsikize.
Anayo.
So hiyo ni dili zinafanywa na sio vizuri kuwaibia watu na njia hiyo.
Basi
Ni makosa sana. Kaka wanakuita nani?
Mimi naitwa George Lademo. Natoka sehemu za Keroka pale.
Keroka Kisii.
Kisii pale.
Ayambioli.
Embiyande.
Wairire buya.
Wairere bimwaka.
Ningiogoteba.
Embiyande.
Aya.
Oh, sasa mimi nasema hivi, nimekuwa nikisikiza hii mchatara vizuri sana.
Asante.
Na sijapata nafasi, zingine nikitaka swali napata nakimbia mahali.
Sasa ndio umepata.
Lakini leo nimepata. Napenda kuuliza maswali. Kabla ya kuuliza tena, wacha niseme jambo lingine, ni kwamba kwa kusema ukweli, upande wetu ni kama kuna waongo wengi sana ukilinganisha na dini ya Islamic.
Upande wa Kristo.
Kuna waongo wengi sana kupitia kwa ile matendo yao.
Asante. Asante.
Hasa kama wakati kama huu, vile mnasema ni ukweli. Watu ambao saa hii tuko na shida sana kwa kutanganya ni Wakristo. Hii mambo na kuanguka anguka hapa ni ukweli.
Huwezi pata Muislamu anaangusha watu mahali atipokea roho, hakuna.
Hiyo kazi hatufanyi. Hiyo hatufanyi.
Jambo lingine ambalo hata mimi najiuliza, lakini kwa vile sina uwezo ya kuuliza, tunafuata wakubwa wa kanisa. Yesu Kristo hakutiwa katika sanduku,
Kabisa hajatiwa katika sanduku kabisa.
alifunikwa vitambaa. Maria Magdalene walipoenda pale waliona na wale mitume walipata kitambaa iko pale, Yesu hayuko pale.
Basi sio sanduku.
By the way, kama Yesu alikufa, vile tunaamini kwamba alikufa, lakini sasa upande wa hiyo sanduku hakuwekwa ndani ya sanduku. Sasa tunaiga nani tunapochukua gharama mingi ya kung'ang'ana na matope ambayo yanarudi kutoka mahali Mungu aliyatoa? Ni matope.
Sio
Kwa hivyo hiyo jambo ni inakuanga iko na maswali mingi, lakini vile ilikuja hatuelewi. Okay, sasa wacha niulize swali yangu.
nakueleza namna ilivyokuja. Hiyo nitakueleza.
Umeeleza.
Asante, ubarikiwe. Swali yako leta.
Sasa ndugu zangu ni kwamba tunafunzana kwa sababu ni mpati kidogo tu tunapitana na Wakristo na dini ambayo ni ya Islamic.
Kiislamu.
Ni kidogo sana. Sasa mimi nauliza swali yangu katika kitabu cha Genesis. Kitabu cha Genesis pale fungu la 3:15.
3:15 Mwanzo.
3:15.
Mwanzo.
3:15 Mwanzo.
Kumbe Wakristo nje huwa wanasikiza maneno, hata wao wanajiuliza tunafuata nani?
Vizuri sana
Maanake Yesu hii haikumtokea. Hii mambo ililetwa na Warumi na Wazungu ndio wakawaingiza boxi. Sasa ndio mnafungua akili, lakini shida ukienda kuuliza mchungaji atakwambia wewe umepagawa na pepo ya maswali. Do not interfere with the Holy Spirit. Oh Baba Kurinai. Hiyo ndio utastuliwa.
kabisa.
Na hakuna badala ya kujibu ilitoka wapi. Safiri baba.
Inasema, nami nitaweka adui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuwa utaponda kichwa na wewe utaponda kisigino.
Naam. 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 Naye atakung'ata kisigino. Naam. Atakupona.
Imeisha aya, imeisha 15 imeisha.
Sasa swali langu lilikuwa hapo kwa sababu niko na maswali mingi karibu 3 4, lakini ndugu yangu hapa na yeye anauliza.
Naam. Uliza hiyo moja na ulize ya pili na ya tatu, alafu na yeye atauliza.
Sasa wacha niulize hiyo kwamba wakati tunatazama Yesu Kristo tunamwamini kwamba yeye ndio aliweza kufa katika msalaba, akawa ndio ameweza kushinda mwovu shetani, kwa sababu shetani alipoingia pale akatanganya mwanadamu wa kwanza hivi, tunaona Mungu akitangaza hukumu ama na tena akitangaza msamaha kwamba tunajifunza kwamba Yesu Kristo ndio aliweza kusamea watu dhambi na akawaleta kitu ambacho tunaita wokovu kama tukimwamini.
Naam. Asante.
Ndipo unaona tunaamini kwamba aliweza kufa akafufuka akaweza kushinda shetani. Mbali na vile shetani aliweza kumuumiza mpaka akaweza kumutia katika msalaba. Kwa sababu tunaamini Yesu aliweza kusulubishwa. Jambo swali langu sasa ni je, sasa Yesu si ako juu ya Muhammad sasa? Muhammad kwa sababu ni mtume, Yesu Kristo ako juu ya Muhammad kwa sababu yeye ndio aliweza kuja akaleta wokovu kwa mwanadamu ambaye alikuwa ameanguka. Swali la pili.
Kabla ya pili. Mimi niko na memory ambayo kidogo huwa ni ndogo. Sasa natakanga unaniuliza moja moja tumalize. Pumzika kwanza tujibu hiyo ya kwanza. Kwanza hii ni kitu ambayo imechanganya watu wengi kusema Nabii Adam alayhi salam alifanya dhambi ati akaamuliwa kuwa yeye atapata chakula kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu. Kisha watu wanafix wanasema Yesu akaja ndio achukue ile dhambi. Swali ya kujiuliza, unajua kitu ya kwanza kabla hata hujaenda, Mungu amekupa common sense. Lazima ujiulize, ufikirie kama kweli Yesu ameondoa dhambi. Swali, Wakristo wakipata chakula wanapata bila jasho? Na je, wanawake wa Kikristo wakienda kuzaa hawasikii uchungu? Na kama wanasikia, maana yake hakuna Yesu aliyekufa. Na kama alikufa, alikufa bure, kwa sababu hajaondoa ile shida. Kwa sababu shida ilikuwa mwanamke atapata mtoto kwa uchungu, mwanaume atapata chakula kwa kutoa jasho, na mpaka leo twatoa jasho.
Na wanawake Kristo bado wanalia uchungu,
Bado wakienda pale Pumwani wanalia kama wa Kiislamu. So inaonekana hakuna kitu kilichoondolewa.
hawacheki.
So hii jambo kwanza la urongo, kwa sababu Mungu habebeshi madhambi mtu mwingine.
Wewe ukifanya madhambi utaenda kuulizwa. Kuna kitabu saa hii kila mtu ako na kitabu, ataenda kupewa kitabu chake na yale aliyoyafanya, sio yale babako aliyoyafanya, yale wewe uliyoyafanya ndio utaulizwa. Na ndio nyinyi mna wimbo mnasema, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja.
Atauchukua mzigo wake mwenyewe kwa Bwana, siku hiyo inakuja.
Nyinyi wenyewe, yaani kila mtu atachukua mzigo wake. Sasa swali, Yesu alibeba mzigo gani na wewe utachukua mzigo gani? Huoni ni kuchanganyikiwa? Sasa tuje kwa swali yako, tulia. Ndio nataka kwanza nikufungue akili ndio uelewe kuna mambo ambayo ilifanyiwa uchakachuaji kama hayo. Yaani wewe unadanganywa Yesu alikufa kwa ile dhambi asili na bado yale machungu yanakufuata. Kwa Muhammad na Yesu nani mkubwa? Kwanza Yesu Isa ibn Maryam amezaliwa kimiujiza. Amezaliwa hana baba lakini yuko na mama. Ni muujiza wa Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu huumba anavyotaka. Tukija kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana baba na mama. Lakini sasa katika kutumwa kwao ndio tofauti inaingia. Yesu alipotumwa ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Anatawala eneo bunge peke yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotumwa ametumwa kwa ajili ya watu wote, maanake anatawala dunia nzima. Sasa anayetawala nchi kama ya Kenya na anayetawala dunia nzima, nani atakuwa boss? Qur'ani 61:6.
61:6 Qur'ani nasema
Sikiza habari. Na Yesu alikuwa ni Muislamu, ni ndugu yetu Muislamu. Na Muislamu ukikataa kumwamini Yesu utaenda motoni. Muislamu ukikataa kumwamini Musa utaenda motoni. Waislamu ni sharti kuamini manabii wote, lakini sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sisi ni ummati Muhammad.
sallallahu alaihi
Sikiza habari, lakini kuamini lazima uamini hao manabii wote.
inasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Safiri. Na wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariamu, alikuwa anazungumza na Mayahudi, sio watu wote.
waambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Anawaambia ya Banu Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli, sio kwa dunia nzima. Kwenu nyinyi wana wa Israeli. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiza Mwenyezi Mungu anamzungumzia, anampa sifa gani katika Qur'ani? 21:107.
Aya 21 na 21:107 Qur'ani ndio hii baba, angalia vizuri eh.
107. Mungu anampa sifa gani huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ndio hii 21:107 na illa rahmatan lil alamin.
107. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Naam.
Inasema nasi hatukukutuma
Nasi hatukukutuma wewe Muhammad, hatujakuleta ila
hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Piga fanusi yake asikie.
Haya, fafanuzi ndio isikiza. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante. Kila mmoja
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Yametumwa kwa Kisii, kwa Mluya, kwa Mkamba, kwa kila kabila. Lakini Yesu katumwa kwa kabila 12. Yesu ni mtume wa wana wa Israeli kabila 12, lakini ni Muislamu tunamwamini. So Yesu katika utume wao Muhammad ndio boss. Kwa sababu Muhammad katumwa kwa ajili ya watu wote, Yesu katumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Mpe microphone.
Anayo
Kwa sababu umesema hiyo ndugu.
Sio mimi. Mimi nikisema ni urongo.
Yaani
Vitabu ndio vimesema, na hivi vitabu vimetoka kwake Mwenyezi Mungu.
Wacha nikuambie fungu moja pia ambao linaambatana na hiyo kutumwa.
Na
Nataka usome Genesis 16 17 18. Genesis 16 17 18.
17:18.
Mwanzo 16:10.
Naam.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 86 hapo Hajiri
Naam. Naam.
alipomzalia Abrahamu Ishmaeli.
Naam, kabisa.
Abrahamu Imeishia 18 hapo. Oh, unataka ndio inasoma ingine inaendelea kuisha.
Msomee mahali anataka.
Si ndio inaenda?
Msomee kabisa mahali anataka, kwa sababu mimi najua
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 90.
mkorogo mwingine unaingianga kwa Abrahamu, Ibrahimu na watoto wake wawili Ismaili.
18 mpaka wapi?
Wachungaji wanasema huyu Ismaili ndio Waislamu wametoka na huyu Isaka ndio Wakristo wametoka. Huo ni uongo.
Kabisa.
Isaka alikuwa ni Muislamu, Ismaili alikuwa ni Muislamu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, na ushahidi huko kwa Biblia na kwa Qur'an.
Inasema, anasema nisome 18:1.
Msomee
Oh, 18 hayo sijali.
ile anataka chacha baba da time nayo inakimbia hapa.
Oh, ile unataka na kusomea. 17:18.
Naam.
Ibrahimu akamwambia Mungu, lao kwamba Ismaili angeishi mbele yako.
Ibrahimu. Naam.
Mungu akasema si hivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nao utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano lake agano langu imara kwake, kwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Sasa swali linakuja hivi ndugu.
Let.
Unaona hapa tuko na watu wawili vijana.
Kabisa, kabisa.
Na tunasikia Mungu anasema atafanya agano lake na Isaka ambaye alikuwa ni mtoto wa Sara na Abrahamu.
Kabisa. Kabisa.
Na Ismaili alikuwa ni mtoto wa ile mchakasi Achiri.
Wewe.
Ismaili
Ismaili hakuwa mtoto wa mjakazi, hiyo ni imani ya kanisani. 16 Mwanzo 3. Ngoja kwanza wewe.
Hapo 16:3 kabisa.
Hapa ndio mkorogo inakuja. Ati yani nyinyi mnasema Ibrahimu alizini na mfanyikazi. Yaani ati Ibrahimu aliangalia akapata huyu shakara ati ako mzuri akazini akapata mtoto, na Mungu ako pale anaangalia. Wewe Ibrahimu amezaa Ismaili mtoto wa ndoa.
Wewe
16:3 Mwanzo.
naye baba, Mambo ya Mwanzo 16:3 inasema
Naam. Sarai.
Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Sikiza, akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu
Akampa Abrahamu
mumewe awe mkewe, awe mkewe.
awe nani? Mpe microphone.
ndio sasa alimpea
Ngoja, ngoja.
Achiri awe mkewe apate mtoto
Ngoja. Kumbe Hajiri amekuwa ni mke sasa wa nani?
wa Abrahamu.
Mtu akizana, ngoja, mtu akizana, ngoja.
Sasa wa Sara na mchakazi.
Mtu akizana mke wake anakuwa mjakazi.
Lakini Sarai alimpea ni maid.
Ngoja kwanza. Nataka nikueleze kitu moja. Wewe sasa umeandika maid kwako, si ndio? Sawa, si ndio? Sawa eh?
Endelea.
Alafu mke wako hapati watoto, akakwambia oa huyu maid awe mke wako. Ukioa ule maid anabaki maid ama anakuwa mke wako?
Hakumuoa bado. Kuna wakati anamsukua, anamfukuza.
Wewe.
Tuelewane, kuna wakati anamfukuza, anamwambia sasa, Biblia inasema wazi, inasema
Ngoja. Kumbe Biblia inatudanganya inaposema anamchukua anakuwa mke wako.
mke wake kwa kumsalia watoto, kwa sababu
Kwani mke anakuanga wa kuzaa watoto tu?
Sara hakuwa anazaa. Tuelewane hapo.
Kwani mke ni nini? Nini maana ya mke?
Sikiza kwanza, mke utaweza saa na mtu ambaye labda kama hauna watoto, utaweza leta msichana aweze kumsaidia watoto.
Nani alikuambia ukizaa na mtu ndio anakuwa mke wako? Ukizaa na mtu hakui mke wako.
Lakini hakumuoa.
Ukioa mtu ndio anakuwa mke wako.
Hakumuoa kwa sababu unaona wakati
Ngoja kwanza, kuna mahali popote Ibrahimu alimuoa Sara? Biblia nzima, hebu nipatie mahali alimuoa Sara.
Abrahamu Sara alikuwa mkewe.
Wapi alimuoa?
Biblia inasema ni mkewe.
Wapi? Si hata hii inasema Hagai ni mkewe.
Abrahamu alioa Sara.
Wapi? Andiko tupe.
Kisa fungo ziko mingi, lakini zenye za kumbuka alimuoa. Unaona Sara ni mkewe. Hata alikuwa anaitwa Sara, baadaye unaani Sarai. Unaona baadaye ndio anaitwa Sara. Kwa hivyo ni bibi ya
Nisikupeleke mbali. So tumeona Ibrahimu alichukua Hagai akawa mke wa Hajiri, akawa mke wa
Ajiri. Lakini alikuwa maid.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi nakushangaa kidogo because kwani kuwa maid ni makosa? Ngoja, kuwa maid ni makosa?
Hatukati. Lakini unajua ukioa lazima ulipie hata mali. Unajua sasa huyu amesaa asalisie Sara mtoto.
Ndio nimekuuliza swali kidogo.
Hakuwa bibi yake.
Angalia, ili tuende comparison nzuri. Kuna mahali Ibrahimu alimuoa Sarai, ungenitolea ndio hapa, na alitoa hii mahali, ndio sasa iwe huyu mwingine hakutoa mahali na ikawa hivi.
Mali mingi. Ani
Unajua hii ni mkorogo ambao umewekwa kanisani ili mdhalilishe Nabii Ibrahimu kuwa Ibrahimu alizini, na hii ndio tuna protect nabii wa Mwenyezi Mungu hazini. Alikaa na Hajiri Hagai akiwa mke wake, sio mjakazi. Neno mjakazi unaondoa. Saa hii mimi naweza nikaajiri maid kwangu, akanipendeza nikamuoa, hawezi kuwa maid tena, anakuwa mke wangu, kwa sababu maid ni kazi kama ile kazi mtu anauza mandazi, anauza nini. So usidhalilishe ile kazi ya maid ionekane sio kazi nzuri, ni kazi, ni mfanyikazi kama mwingine. Soma hapo baba, chap chap, tuingie kwa masala kidogo.
Inasema Raheli akasema, Mungu amenipa haki yangu.
Huyu ni Raheli anazungumza habari hizi.
Amenipa haki yangu, naye amesikia sauti yangu, akanipa mwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Dani. Imeisha andiko.
Kuna mahali nilikuwa nataka. Wachana.
Bila mjakazi wa Raheli akapata mimba tena akamzalia Yakobo mwana wa pili.
Mpe microphone.
Raheli akasema,
Mpe microphone. Kumbe huyu pia ameoa mjaka.
basi.
Kuwa mjakazi hakuna shida. Ni kama mfanyikazi. Bosi ameona huyu mfanyikazi ni mzuri, akamuoa. Hakui tena mfanyikazi, anakuwa ni mke wake.
Sasa iko hivi, wacha tuelewane kitu moja.
Haya, lete.
Ni kwamba wakati ambapo Mungu ako na mpango wake, unaona Mungu alikuwa na mpango wake ya Sarai kukaa bila kukaa, yani alikuwa anajua ni wakati gani atampea mtoto. Unaona Mungu analeta Isaka wakati ilipofika. Mungu alikuwa anataka Sara na Abrahamu.
Ngoja kwanza. Kwani aliyepeana Ismaili sio Mungu ama ni nani? Nani anapeana watoto?
Nakumbuka Biblia inasema wazi hapa tumesoma kwamba Sarai akaambia Abrahamu, Mungu ndio anapeana watoto.
Nauliza mtoto nani anapeana? Kumbe aliyepeana Ismaili ni nani?
Sikatai ni Mungu, lakini sasa sikiza mahali Biblia inasema, hizi nakwambia Biblia mahali tunafuata. Biblia inasema wazi kwamba Abrahamu akapewa mchakasi, ndio akawa bibi yake, tunasema, si ndio?
Sio sisi tunasema, ni Biblia. Naam, chapter.
Akawa bibi yake, mimi hapo tumetoka hapo.
Naam.
Kutoka pale unaona baadaye Abrahamu anaambiwa na Mungu kwamba mtoto wangu wa ahadi utazaa na Sara, mtoto wa ahadi mwenye ambaye nitafanya ahadi na wewe. Sasa unaona hapo kuna tofauti kati ya mtoto ambaye alizaliwa Ishmael ambaye Sarai ndio aliamuru Abrahamu aweze kuchukua Ishmael.
Kuna tofauti kabisa kwa sababu ngoja kwanza. Naam. Kabisa sana. Kwanza acha nikupe funzo 15:3 hapo mwanzo.
Wacha nimalize kwanza.
Unamaliza 15:3 ndio uone anayebarikiwa ni Ismaili ama ni Isaka, kwa sababu Mungu anasema kitu fulani hapo 15:3.
kwanza tusome andiko.
Chacha baba.
Nayo 15:3 inasema, Abrahamu akasema, tazama,
Ngoja dakika moja. Ngoja dakika moja tu. Subiri dakika moja peke yake. Hebu Waislamu naona ishara ya mikono. Waislamu tuweke chini. Waislamu tunaondoka leo. Leo ndio siku ya mwisho inshallah, tunaenda Kingston. Wale wanajua Kingston pale Mareba ndio tunaingia pale, na hapo tunaenda wiki moja. Lakini Waislamu tuna ombi moja, tulikuwa tunawaomba kwa leo tu kwa ajili ya Allah. Karaoke unge ni hapo kidogo. Tuna ombi moja.
Za Ismaili, Mungu anasema nimekusikia.
nimekusikia, nimembariki,
Tena Ismaili amebarikiwa. Teremka.
nitamzidishia,
Mungu anasema nitamzidishia Ismaili, sio Isihaka.
nami nitamwongezea sana sana sana,
Na Mungu anasema atamuongezea sana sana Ismaili. Kwa hiyo Ismaili ana baraka za Mungu.
atazaa.
Ndio maana mafuta yalivyokosekana hapa, baraka za Ismaili kule. Angalia watu vile wamehangaika.
Dunia ikalia.
Watu wanalia kwa sababu ya nani? Baraka ya Ismaili. Siendi huko. Mpe ndugu yangu kwanza nimsalimie.
Huyu ni Mtanzania mwenzako sana.
Yaani mpe maiki hiyo.
Alafu watu wako wengi sana huko nyuma.
Kuna mtu ana swali huko nyuma, haraka haraka. Tupate swali moja. Hata kama ni mwanadada, leo wanadada mbona wamekimbia sana. Swali moja. Kama
Sodakta.
Sadakta hamna. Yaani sadakta katika salamu haijatokea na haitatokea, na mpango wa kuwepo maneno hayo katika salamu hamna.
Haya basi, mimi nilikuwa
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
nawe pia.
Asante sana. Mimi naitwa Idrisa, wewe unaitwa nani?
Mimi kama hapo awali nilikuwa nimesema naitwa Bahari Ibrahim kutoka Dodoma huko.
Dodoma.
Yeah.
Kuna kabila moja kule la Wagogo.
Okay, mimi kabila langu kajala likachanganyikana na la Kenya, Kikuyu na Mchanga.
Ndio maana kumbe shida kumbe ni hapo. E bana, mimi Muislamu na wewe?
Mkristo tu.
Mimi natoka maeneo ya Tanzania, mkoa wa Tanga.
Aha,
Kuna kabila kubwa kule wanaitwa Wasambaa. Mimi ni Muislamu. Kwa hiyo leo Mtanzania na Mtanzania macho kwa macho,
Kweli kabisa.
kitaeleweka. Swali lako
Swali langu ni hili, na nitauliza hili ili niweze kuondoka, maana hata mimi nasafiri tu.
ndio, na muda wenyewe ndio huo, na sisi tunafunga.
Okay, ni asante.
Ndio.
Okay, swali langu na ambalo ni la mwisho ni hili tafadhali.
Ehe,
Na Wakristo ninawauliza na hata pia Waislamu ninaomba tu mkaweza kunijibu.
ndio.
Ilikuwaje Wakristo na Waislamu wakaweka chuki wakawa hawaelewani?
Swali la kwanza hilo.
La pili,
Subiri kwanza moja, usiniwe na maswali wewe. Anauliza ni chuki imetokea wapi ya Wakristo na Waislamu? Chuki imetokea wapi? Najibu swali hilo, lakini kabla nijibu swali hilo, kuna ndugu yetu ametuomba dua. Dakika moja nifanye dua kisha nirudi katika swali. Kuna ndugu yetu, maneno haya yanapita, watu wanapita mitaani wakiyazungumza kwamba Waislamu na Wakristo tuna chuki. Haya maneno si ya kweli kwanza, na mimi nimesimama hapa nakemea kitendo hicho. Hakuna chuki baina ya Muislamu na Mkristo hata siku moja, haijawahi tokea, haitatokea, na mpango wa kuwepo jambo hilo halipo. Kwa nini? Mazingira tunayoishi sisi, tunaishi Wakristo na Waislamu. Biashara tunazofanya tunafanya Waislamu na Wakristo. Shule watoto wetu wanasoma pamoja. Mahospitalini serikali yetu imetupangia dawa, hakuna za Waislamu wala Wakristo. Na sisi Mwenyezi Mungu sote ametuumba Wakristo na wasiokuwa Wakristo, wenye dini na wasio na dini. Qur'ani sura ya 19, twende katika aya ya 13. Haraka haraka mwalimu wangu.
19:13.
Ndiyo, haya maneno si ya kweli.
Naye baba
Wakristo na Waislamu sisi ni marafiki. Natoa aya hizo, twende baba.
19:13 Qur'ani na
Sura ya 49 aya yake ya 13.
49 49:13 naye baba inasema 13 naye inasema hivi: enyi watu,
13 Qur'ani. Ndiyo. Ehe. Mungu anazungumza na watu wote. Mungu anasema ya ayuhan nas.
enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanaume mmoja Adamu,
Twende. Ehe. Ehe. Hebu subiri. Mungu anasema ya ayuhan nas, enyi watu, hakika wote nimekuumbeni kutokana na yule mwanamume mmoja tu, yani Adam. Kwa hiyo ukimwona mtu yeyote ametoka katika Adam, awe Muislamu ametoka kwa Adam, awe Mkristo ametoka kwa Adam, awe hana dini ametoka kwa Adam, awe hana mpango hata kupata dini, yeye pia ametoka kwa Adam. Sikiza Mwenyezi Mungu anasema nini?
na yule mwanamke mmoja Hawa,
Ndiyo, endelea.
na tumekufanyieni mataifa makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio mkajeliane.
Mungu anasema ndiyo. Aha. Asante. Maliza.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu
Na mwenye kupata heshima sana mbele ya Mwenyezi Mungu, ndiyo,
mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
basi imetosha. Kwa hiyo hatuna chuki sisi na Waislamu. 5 aya yake ya 82 nifagie.
5:82 kifagio
Ndiyo, hakuna chuki baina ya Mkristo na Muislamu. Sote tumetoka kwa baba yetu mmoja Adam.
5:82 fagia yote.
Maliza wewe, yaani nafagia hapo.
Sasa inasema Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
Aha. Na ni wakina nani? Mpe Mtanzania huyo. Umesikia maadui wetu hao?
Nimeelewa.
Subiri, umewasikia maadui zetu?
Wayahudi,
Kwa hiyo ukisikia uadui kati ya Muislamu na uadui wetu uko kwa nani?
Wayahudi hawa.
Mpe amalize. Kuna cha sasa. Twende wewe.
Inasema
Ndio.
Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu,
Asante. Na wale ambao wanaabudu miti, mapango, makaburi, maadui wale, teremka.
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi
Aha. Ni wakina nani? Aha. Ni mpe sasa kaka.
ni Wakristo.
Kaka, umesikia marafiki zetu hao? Umesikia marafiki zetu
Nimesikia. Kwa hivyo mimi Mkristo, wewe Muislamu, wewe ni rafiki yangu.
kabisa, si ndio maana tukakupa maiki? Kwani maiki yako hiyo?
La mwisho
Ngoja kwanza, hiyo maiki ni yako, si ni Waislamu?
si yangu.
Kwa ajili ya urafiki tukakupa. Mpe amalize sasa, mpe tu amalize. Aha, ndio
Naendelea kusema hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni wachao Mungu, na kwa sababu hao Wakristo
ndio na aha, maliza, ndio. Na kwa sababu hawa Wakristo hawana kiburi, wakijua haki, ndio.
hawatakabari, wakijua haki huyafata.
Usimpe maiki. Ndugu zangu, narudia tena.